Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema limewakamata na kuwaachia kwa dhamana wakazi 15 wa Mabondeni Buguruni, kata ya Vingunguti, Ilala, Dar es Salaam, wanaendelea kukaidi amri ya mahakama ya kuhama maeneo hatarishi ikiwemo bonde la Msimbazi.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamishna Simon Sirro, amewaambia waandishi wa habari kuwa wanaandaa jalada la mashtaka dhidi ya watu hao na kwamba upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani. Kwa mujibu wa kamanda huyo, operesheni hiyo ilifanyika Jumatano kwa kushirikisha viongozi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala na kwamba itakuwa endelevu dhidi ya wakazi wanaodaiwa kuwa wakaidi kuondoka kwenye maeneo hayo.
Kwa hiyo nitoe wito na nielekeze kwamba wale walioko kwenye mabonde ya mto Msimbazi wanajua kabisa kesi hiyo ilikwenda mpaka Mahakama Kuu na ikaamuliwa. Kwa hiyo ni swala kubwa la kuondoka kwenye yale mabonde ambayo ni hatarishi. Wasipofanya hivyo, kimsingi ni kwamba tutaendelea kuwakamata na kuwapeleka mahakamani. Hata hao ambao tumewachia kwa dhamana, tumewapa muda, watakuja kuripoti baada ya upelelezi kuwa umekamilika, tutawapeleka mahakamani. Lakini kimsingi jambo kubwa hapa ni la utii wa sheria bila shuruti.
Wakati huo huo, jeshi hilo kanda maalum ya Dar es Salaam limetoa taarifa ya kuwakamata watu watatu kwa tuhuma za wizi wa magari, likiwemo gari lenye nambari za usajili T 368 DCH Land Cruiser Prado rangi ya silver, mali ya Alan Alfred mkazi wa Masaki, na lingine Toyota Carina TI lenye namba za usajili T 662 CHB lililokuwa likiendeshwa na Suleiman Shabani Ali.
Timu yetu ya kupambana na wezi wa magari inaendelea vizuri sana, lakini niseme bado nasisitiza tu kwamba gari ni kitu chenye thamani. Kuna sababu ya kumwamini mtu yote katika gari lako, aidha kupeleka gari garage au kuosha gari yako au vinginevyo, hakikisha kwamba unalitunza gari yako.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.